Siku hizo Hezekia akaugua,
Siku hizo Hezekia akaugua, sikiliza, akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia,
Isaya akaenda akamwambia hivi, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
tengeneza mambo ya nyumba Bwana, maana utakufa hautapona.
Basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake wapi? Wapi wapendwa?
ukutani, akamwomba Bwana.
Ehe. Sikiliza, alipoelekeza uso alimwomba nani? Hezekia alipoelekeza uso wake, cha kwanza alimwomba nani? Bwana. Hakwenda kumwambia mke wake shida aliyoambiwa na mtu, hakwenda kusema kwa mama yake wala kwa baba yake, maana yeye alikuwa akimtegemea Bwana, alikuwa akimtumainia Bwana. Mafanikio yako ni kwa sababu unamtegemea Bwana, ni kwa sababu unamtumainia Bwana, na ndio ushindi wa vita ulionayo, na ndio ushindi wa kutoka kwenye hiyo hali iliyoko kwenye maisha yako. Sikiliza, hatutoki kwenye hali zilizotukabili, hatutoki kwenye magonjwa, hatutoki kwenye umaskini, hatutoki kwenye matatizo kwa sababu tuna marafiki. I'm telling you, never. Hata siku moja. Ila unatoka kwenye shida ulionayo kwa sababu umemtumainia Bwana na kwa sababu una Mungu umemjua yeye. Sikiliza, Hezekia alipoletewa zile taarifa, Yesu alimwangalia Bwana peke yake, alimtazama Mungu peke yake. Endelea pale chini uone Mungu alisemaje baada ya Hezekia kumtazama Bwana, baada ya Hezekia kumtegemea Mungu.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji,
Kabla Isaya hajatoka katika mji,
neno la Bwana likamjia kusema,
neno la Bwana likamjia kusemaje?
rudi ukamwambie Hezekia
Rudi ukamwambie Hezekia,
mkuu wa watu wangu,
mkuu wa watu wangu,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asemaje?
nimeyasikia maombi yako
Nimeyasikia maombi yako
na kuyaona machozi yako.
na kuyaona machozi yako.
Tazama, nitakuponya.
Tazama, nitakuponya.
Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Mungu.
Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Mungu,
Tena nitazidisha siku zako
tena nitazizidisha siku zako
kiasi cha miaka 15.
kiasi cha miaka 15. Sikiliza, Mungu akamwongezea Hezekia miaka 15 ni kwa sababu Hezekia alimtegemea yeye. Listen, kilichofanya Hezekia aongezewe miaka si kwa sababu alikuwa mlokole sana, si kwa sababu hakuwa na marafiki, si kwa sababu hakuwa na ndugu. Ndugu alikuwa nao, marafiki alikuwa nao, ila ni kwa sababu alimtumainia Bwana. Na ndio maana sasa katika Zaburi Daudi anatuambia, anasema, tangu kijana mpaka ni mzee sijaona mwenye haki ameachwa. Mtu anayemtumainia Bwana hawezi akaachwa hata siku moja. Anza kumtumainia Bwana, anza kumtegemea Bwana. Acha kutegemea akili zako, acha kutegemea rafiki zako, acha kutegemea ndugu zako, anza kumtegemea Bwana. Mwambie Bwana, wewe ndio ulioniumba ndani ya tumbo la mama yangu na nilikutegemea, ndani ya tumbo la mama yangu nalikuomba, ndani ya tumbo la mama yangu wewe Mungu nilisikia, nikatoka nikiwa niko hai. Anza kumtegemea huyu, anza kumtegemea Bwana. Mama yangu alipoomba ulimsikia wakati akilia kwa uchungu ili ajifungue salama, Mungu ulimsikia, nikatoka salama. Bado nina matumaini na wewe. Shida iliyosonga maisha yako ni kwa sababu bado hauna matumaini na Mungu, bado na matumaini na watu wengine, bado na matumaini na miungu, bado na matumaini na Zingine. Anza kuwa na matumaini na Mungu aliyekuumba. Anza kuwa na matumaini na Mungu aliyekufia msalabani. Anza kuwa na matumaini na Mungu aliyekufanya uwe hai. Huyo atabadilisha maisha yako. Nataka nikwambie, swala la kubadilisha maisha yako ni sawasawa na sekunde moja, yaani kufumba na kufumbua, maisha yako yamebadilika. Kufumba na kufumbua, umepokea uponyaji. Kufumba na kufumbua, umekuwa mzima. Kufumba na kufumbua, umefufuliwa. Ila shida ni kuto kumtegemea na kuto kumwamini Mungu. Hiyo ndio shida. Sikiliza, fikiria. Kama Mungu anaweza kuyafanya mawingu akayawekea maji mawingu. Maji ni mazito sana, mvua inanyesha mpaka mafuriko yanakuja, lakini wingu lililojaa maji halianguki. Ni Mungu mkubwa namna gani? Nani anaweza kuweka hicho kitu angani? Nani anautembeza mwezi? Nani analitembeza jua? Nani anaingia? Nani ameufanya usiku? Unalala usingizi ujijuu, unashtuka saa 8 saa 9. Ni nguvu za Mungu peke yake. Anza kumtegemea huyu. Acha kutegemea vitu vingine. Acha kuwategemea waganga. Acha kutegemea marafiki. Acha kutegemea ndugu. Anza kumtegemea Mungu ili abadilishe maisha yako. Anza kumtegemea Mungu ili abadilishe.
Amen.
Hezekia, Mungu alibadilisha akamwongezea miaka 15 ya kuishi. Ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Na katika mambo mazito na magumu, yawezekana huko hapo unaniambia nabii, mimi ninapita kwenye mapito mazito. Nataka nikwambie wewe sio wa kwanza kupita kwenye hayo mapito, maana hakuna jipya chini ya jua. Mapito kama hayo yalikuwepo kuanzia zamani. Kuna watu waliteseka kuanzia zamani. Kuna watu walikosa watoto miaka 90 kuanzia zamani. Wewe sio wa kwanza kukaa hapa na una mtoto. Cha kufanya, anza kumtegemea Mungu.
Amen.
I'm telling you, hakuna tatizo linalokuja kwenye maisha ya mtu ambalo leo ni jipya. Yote ni ya zamani, yalishakuwepo tangu zamani za kale, yote yalishakuwepo. Swala la magonjwa, hakuna mgonjwa ambaye leo ameugua kama Ayubu aliyekaa kwenye majivu. Situation yoyote unaiona, yote ilishakuwepo. Swala la mapepo, Yesu alikutana na mtu mmoja ambaye anakaa makaburini, ana mapepo wengi mpaka wanaitwa jeshi.
Amen.
Hakuna jipya, ila jifunze wenzetu walitokaje kwenye yale matatizo, ili na sisi tuweze kutoka hapa. Anza kumtegemea Mungu mchana wa leo.
Amen.
Sikiliza nikwambie kabisa, Mungu ni halisia. Mungu hayuko mbali kama jinsi unavyofikiria. No, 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 no. Hapana. Hakuna. Kokote uliko Mungu yuko. Popote ulipo Mungu yupo.
Yupo.
Mungu sio kama vile tunavyoishi kwamba Mungu yuko mbali. Hivyo ili Mungu kumwita inabidi tuanze kufanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mungu hayuko mbali kama jinsi unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize vizuri. Mungu yupo karibu sana na yupo ili amsaidie kila mtu. Ila kwa nini sio watu wote wanaosaidiwa? Ila kwa nini watu wengi wasaidiwe? Ni kwa sababu viwango vyao vya kumtegemea Mungu viko chini. I'm telling you. Nirudie. Hakuna uchawi duniani. Hakuna uchawi wowote mkubwa duniani kama hiki, kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu. I'm telling you. Hakuna zaidi ya uchawi kumtegemea Mungu na kumwamini nani? Sikiliza, mimi unaniona hapa, Si kwamba mimi ni mzuri kuliko wewe mpaka nimepata nafasi ya kusimama mbele yako. Hapana. Lakini uchawi na kilichofanya Mungu anisimamishe mbele yako ni kwa sababu ninamtegemea na kumwamini. Hivyo Mungu ameniamini akaniambia nenda kanitumikie, kwa sababu unanitegemea na unaniamini na unajua siku zote maisha yako ni mimi.
Amen.
Nenda kaseme na watoto wangu, nenda kawasaidia watoto wangu, si chochote. Sikiliza, ukimtegemea Mungu, ukimwamini Mungu, hata kama mtu amekufa atafufuka.
Amen.
Sikiliza, Yesu alifufua wafu. Kabla ya Yesu kufufua wafu, mtu wa kwanza kufufua wafu alikuwa ni Eliya. Mtu wa pili akawa Elisha.
Amen.
Kabla ya Yesu, watatu akawa Yesu, wanne akawa Petro, alimfufua Dorcas. Watano akawa Mtume Paulo, alifufua yule kijana aliyekaa gorofani wakati Paulo anahubiri akaanguka chini akafa. Sababu anatafuta watu wanaomtegemea, anatafuta watu wanaomtumainia, anatafuta watu wanaomwamini
Amen.
ili ajidhihirishe kwao. Nataka nikwambie, Mungu ana wivu zaidi ya jinsi unavyofikiri.
Amen.
Mungu ana wivu. Mtu mmoja akimbie kitabu cha pili cha ile Maombolezo sura ile ya 3 na kuanzia mstari wa 32, kuanzia mstari wa 32, Maombolezo 3:32, 32 hadi 32 hadi 33. Aliyopata kimbia haraka, soma kwa haraka. Anasemaje?
Nitasoma.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Ajapomuhuzunisha atamrehemu.
Anasema maana ajapomhuzunisha mtu atamrehemu tena.
Kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Subiri kwanza, simama kwanza hapo. Ajapomhuzunisha Mungu, atakapokuhuzunisha wewe atakurehemu tena kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu,
Maana moyo wa nani? Wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala.
wala kuwahuzunisha.
Oh, thank you Jesus. Shangilie Bwana Yesu. Unasikia hiyo? Sio mimi naongea, ila ni Biblia inaongea. Anasema kwa moyo wake hapendi kuwatesa nani? Wanadamu, wala kuwahuzunisha. Angalia upendo jinsi Mungu anavyotupenda. Maana yake hapendi uteseke wala uwe na huzuni. Hata huzuni ulionayo Mungu inamuumiza, anatamani akusaidie, ila anakosa njia gani ya kusaidia, maana yeye haonekani. Ili akusaidie anahitaji mtegemee, anahitaji mwamini. Uchukue mguu wako uende kwa kanisa ili ukaombewe, ili Mungu akusaidie. Sikiliza.